Jangwani shule ambaye msichana yoyote wa Tanzania, kokote unapomfahamu msichana yoyote anaposoma sekondari yake, shule yake ya ndoto yake ni kuja kusoma Jangwani Sekondari.
Kabisa.
Msichana yoyote wa Jangwani Sekondari atapoonekana anaulizwa, wewe unasoma Jangwani? Ni shule yenye upako maalum, ina sifa maalum,
Kabisa.
ni shule ambayo ni tunu kwa nchi yetu. Lakini shule hii leo sasa imekuwa shule ya tatu kutoka mwisho. Hii ni fedheha ambayo haijawahi kutokea katika shule ya Jangwani, shule iliyokuwa na sifa kubwa sana kitaifa. Leo hii shule hii ndio imekuwa shule dhalili kuliko shule zote Tanzania. Shule kuwa ya 451 wakati shule ya mwisho ni shule ya 453. Ninyi kama kitaaluma tunasema ninyi mna unyafuzi wa kitaaluma shuleni kwenu. Mtoto asipokuwa kizuri, afya yake ikiwa duni, sasa mtoto huyu ana nini? Ana unyafuzi.
Unyafuzi.
Na hapa ninafahamu kuna watu wa nutrition wanasoma, na mtu kama anasoma lakini matokeo yake maanake ana unyafuzi wa kitaaluma, ndio maana Jangwani imekuwa hali yake hii. Naomba niwaambie vijana wangu, Jangwani hali yenu ni mbaya sana. Lakini shule ya Jangwani ni miongoni mwa shule chache au baadhi ya shule zenye walimu wengi. Shule ya Jangwani ina walimu 87. Shule ya Kibaha ina walimu 52. Shule ya Kibaha ina walimu 52 inakuwa ya kwanza kitaifa. Shule ya Jangwani ina walimu 87 inakuwa ya tatu kutoka mwisho kitaifa. Mmekuwa na matokeo mabovu sana. Hivi Jangwani utaelewa vipi kuambia kama eti shule ya Jangwani ina division 1 moja? Yaani haiji akilini. Kwa shule ya Jangwani kuwa na division 1 moja, kuwa na division 0 zaidi ya 10, sio 10, kuwa na division 4 lukuki, kwa shule ambayo ilikuwa na sifa kubwa, shule hii mnafanya hovyo vibaya sana. Nikiwa waziri ambayo ninasimamia kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita, niwaambie kwamba Jangwani hali yenu ni mbaya. Inawezekana ukapata shule ya kwanza mpaka 253, lakini ukiangalia wote ufaulu, shule zote zimefaulu. Maanake lazima apatikane wa kwanza na apatikane wa mwisho. Katika kanuni zote lazima apatikane wa kwanza na wa mwisho. Lakini wa mwisho huyo amepatikana katika mazingira gani? Kama shule zote zikipata 1 na 2 peke yake, ndio tutapata ya kwanza na ya mwisho. Lakini hiyo wa mwisho katika mazingira gani? Haiwezekani mkaniambia Jangwani napata division 1 moja. Haiwezekani. Hata Biharamulo kule ndani wamepata division 1 7. Pigeni makofi wenzenu tafadhali. Niye Jangwani hata mwendo kasi mnaiona basi inapita hapo mnapata 1 moja. Mkuu wa wilaya,
Ndio.
shule hii kwanza imekutia aibu Tena wewe umesoma hapa hapa.
Sana. Ndio.
Kupata matokeo haya, lasi wangu, shule hii kwa kweli imetia aibu. Na rasi na kuelekeza kuanzia hapa, ninataka watu kwanza wawajibike katika maeneo yao, kila mtu atimize wajibu wake. Lakini kwanza nianze na upande wa wanafunzi. Wanafunzi, mmekuja hapa kwa ajili ya kusoma, sio kwa sketi yako ya rangi ya chungwa. Unatoka hapa na mkono juu unasema mimi ndio mwanafunzi wa Jangwani. Umekuja hapa ni kwa ajili ya kusoma.
Tunataka wanafunzi hapa wasome. Kwa taarifa nilizozipata, wanafunzi wengine wanatumia simu hizi za WhatsApp muda mwingi, wanaangalia picha zilizokuwa mbovu. Badala ya kusoma, anaangalia vipi ajiandae kesho awe Miss Dar es Salaam.
Mimi ni product ya Jangwani. Nilimaliza mwaka 88. Zamani eh? Jangwani oye! Wakati tuko Jangwani, wakati ule nilikuwa nakaa hapo hostel, nisoma form 5 na form 6. Wasichana ambao tulikuwa form 5 na form 6, barabara hii ya mbele ilikuwa inaitwa Ngamia Road. Na ukiwa hostel, Ngamia Road kwako kuiona ni miujiza, huioni. Jambo moja, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikuahidi na afisa tarafa wa Kariakoo, kuanzia leo tumembeba RPC, hatukumbeba. Kazi hiyo ni rahisi. Huko nyuma, muda wa shule, ukikuta mtoto anajifundisha Bongo Flava au anafanya chochote wakati wa masomo, tutakukamata na wewe. Mmesikia? Haiwezekani mnaenda huko nyuma au mnatoka wakati wa masomo. Kule nyuma bondeni mnafanya nini? Mnajua maisha haya huko mbele bado yapo, au sio? Mtacheza Bongo Flava, mtayafanya yote hayo, siku ukisema nimemaliza masomo, nimepata cheti changu, nimepata digrii yangu, sasa mimi nataka nianze maisha. Tumeelewana? Sasa kwa nini mnaharakisha sasa hivi? Mnaharakishia nini? Hayo muhakikishe hayapo. Kwa hiyo hatutaki samaki mmoja akioza wote mnafanya nini? Kwa hiyo mwaseme wale wanaoharibu ili tushughulike nao, tutawaita wazazi wao, tuwaambie hata upande wa serikali, mtoto wako ameshindikana, na kwa sababu ameshindikana hatumtaki kwenye jumuiya yetu. Tumeelewana?
Mimi naitwa Mwalimu Hamisi Lisu, ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumla sasa hivi wenzetu wa baraza la mitihani bado wanafanya sorting, watuambie sasa mkoa wa kwanza ni upi mpaka wa mwisho, hiyo bado hawajatoa. Lakini leo tuko Jangwani. Tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kiongozi wetu Mheshimiwa Seleman Jaffo. Alikuja kuongea na wanajumuiya ya Jangwani kufuatia matokeo yasiyoridhisha ya shule hii ya Jangwani. Kwa hiyo naweza nikaongelea Jangwani kwamba matokeo kwa mwaka huu sio mazuri sana kwa maana ya position, lakini ukija katika ufaulu, shule hii ilikuwa na watoto 140 waliofanya mtihani. Katika 140, 120 wamefaulu kwa daraja la kwanza mpaka la nne, ambaye ni almost sawa sawa na asilimia 85. Kwa hiyo vijana 20 ndio wamepata division 0 sawa na asilimia 15. Lakini sasa ukija kinafasi, kwa sababu katika kuwapanga hawa huwa tunaangalia shule zenye watahiniwa 30 na zaidi ya 30. Kwa hiyo kinafasi shule hii haijafanya vizuri, imekuwa ni shule ya 451 kati ya shule 453 katika kundi husika.